Jangwani uongozi wa Yanga.
Mheshimiwa DC, ngoja nikwambie kitu.
Engineer Hersi anakupenda, mdhamini wetu mkuu Gharibu anakupenda, Ali Kamwe anakupenda, ila wanachama wetu na mashabiki hawakupendi.
Aha. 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 Mimi nataka nipendwe na hao tu, wengine watafuata baadaye. Wananitosha.
Ndio nakuuliza swali jemedari, hivi una kitu gani na Yanga? Mbona habari za Yanga unazishikia kidedea? Yani kama vile wenzetu hawakosei, yani tunakosea sisi tu. Hebu nijibu hapo, roho yangu irizike na mimi.
Aya, mimi sina habari nayoishikia kidedea, nyingine nikaiacha. Kwa mfano jana hapa tulikuwa na swala la Simba. Kama ungekuwa umejipa muda kusikiliza swala la Simba na limezungumzwa na mzee Azim Dewji, tumelinyoosha vizuri tu kwamba hili sio swala zuri na huyu mzee kakosea, watu wa Simba wamekosea kama wamekubali kumwacha huyu mzee azungumze namna hii. Sasa unajua watu wanasema comment ukifuata watu wanasema oh, leo saa mbovu imeonyesha majira kweli, leo sijui hiki, leo anajikosha leo. Lakini mimi tuende kidogo kidogo, tuende kidogo kidogo basi, tuende kidogo kidogo.
Lakini kwenye hilo ulilolisema jemedari, ulivyoliongea jana, ulikuwa unaliongea kwa sababu leo ulikuwa unajua una bomu la Yanga. Kwa hiyo ulikuwa unajitengenezea njia kama Yohana Mbatizaji anavyomtengenezea njia Yesu kuja kuwabatiza kwa moto.
Ehe. Sasa Jerry, iko hivi.